Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya pili ya Kwaresma katika mwaka C wa Kanisa 2025. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 aya ya 5 hadi ya 12, aya ya 17 hadi ya 18. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 aya ya 17 hadi sura ya 4 aya ya kwanza. Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 9 aya ya 28b hadi aya ya 36. Kwa kifupi tutajikita katika Injili takatifu. Na katika Injili takatifu tunamwona Yesu anachukua watatu wa wanafunzi wake, yaani Petro, Yakobo na Yohane, anapanda nao kwenye mlima mrefu wa Tabor, na huko anageuka sura yake mbele yao. Anatokewa na Musa na Eliya wanaoongea naye juu ya mateso, kifo na ufufuko wake. Petro anasema ni afadhali wajenge vibanda vitatu, kimoja cha Yesu, kingine cha Musa na kingine cha Eliya. Lakini sauti ya Baba inasikika kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Hapo tunasikia, tunaona pia Musa na Eliya wanapotea, anabaki Yesu peke yake na wanafunzi wake watatu. Kwa kifupi ndivyo inavyosema Injili yetu. Sasa tuangalie mambo kadhaa yanayojitokeza katika Injili hii. Jambo la kwanza, tumesikia Yesu anapeleka wanafunzi wake watatu, Petro, Yakobo na Yohane. Tunajiuliza kwa nini hawa watatu? Hawa walikuwa ni muhimu sana katika utume wa kanisa, na hivi Yesu alipenda kuwaonesha utukufu wake awali kabisa, ili watakapoona anateswa, anauawa, wasikate tamaa, kwa sababu walikuwa ni muhimu sana kwa ajili ya utume wa kanisa wa baadaye. Kwanza Petro, tumeona Petro alikuwa anaandaliwa kuwa baba mtakatifu wa kwanza, yaani halifa wa kwanza wa Kristo Yesu hapa duniani, kiongozi wa kwanza wa kanisa zima la Mungu hapa duniani. Huyu ndiye anayefanywa kuwa mwamba ili kanisa la Mungu liweze kujengwa juu ya mwamba huu, listawi bila kutetereka. Kwa hiyo kama mwamba alipaswa kuimarishwa kuwa imara ili kanisa la Mungu linalojengwa juu yake lipate kuwa imara, ili atakapoyaona mateso ya Kristo asitetereke wala kuyumbayumba, bali daima awe imara katika imani, awe imara katika matumaini, awe imara katika mapendo yake kwa Bwana wake, ili aweze kulisimamisha kanisa la Mungu. Yakobo huyu alikuwa anaandaliwa kuwa mtume wa kwanza kabisa kufa shahidi wa imani, yaani shahidi, mtume wa kwanza kabisa kumfuata Kristo katika mateso na kifo kwa sababu ya imani yake. Kwa hiyo basi, katika hali hii ilimpasa Kristo kumuimarisha kwanza kwa nguvu zote kabla, ili atakapoyaona mateso, kifo cha Kristo Yesu visimtikise akashindwa kutimiza kazi yake ambayo alikuwa ameandaliwa na Kristo Yesu, yaani ya kuwa mfia dini wa kwanza, mtume, jambo ambalo lingewatia nguvu mitume wengine na wakasimama na wenyewe kutekeleza wajibu wao katika kanisa. Yohane huyu alikuwa anaandaliwa kuchukua nafasi ya Kristo Yesu ya kumlinda mama wa Mungu hapa duniani baada ya Kristo Yesu. Na ndiyo maana pale msalabani tunasikia Bikira Maria anakabidhiwa kwa Yohane, na toka siku hiyo Yohane anambeba na kukaa naye nyumbani. Kwa hiyo ilimpasa kuwa imara katika imani, ili aweze kumlinda mama wa Mungu, kwa sababu mama wa Mungu alikuwa ni muhimu sana katika kanisa changa. Ilipaswa kulindwa kwa nguvu zote ili kuweza kulisimamisha kanisa changa. Ndiyo maana tunasikia nyakati zile wanamsubiria Roho Mtakatifu, Bikira Maria aliunganisha sala zake, sala za mitume na sala za waamini wachache, wakasali kwa nguvu, ikaonekana akawa ni mfano wa kanisa linalosali, mfano wa kanisa linalosali. Lakini pia alipelekwa pale ili kuimarishwa aweze kukabiliana na majaribu na mateso mengi ya baadaye, maana huyu ndiye mtume pekee ambaye anakuja kujifia bila kuuawa baada ya kuishi miaka mingi na kuona mateso mengi ya kanisa ambaye yeye mwenyewe aliyashiriki, lakini kwa uwepo wake, kutokana na nguvu aliyoipata mlimani, basi alilitia nguvu kanisa hata kwa maandishi. Nakumbuka kitabu kwa mfano cha Ufunuo. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo alipaswa kuimarishwa mapema ili kanisa la Mungu liweze kusimama. Tukimalizana na hao watatu, ni lazima tuseme wazi kwamba Kristo Yesu alikuwa na utume nao wa pekee, na ndiyo maana alitaka mapendo yao, imani yao, matumaini yao kwake yasitetereke wala kupungua. Ndiyo maana aliwachukua mapema kabisa na kuwaonesha utukufu wake pale mlimani. Lakini pia tumesikia tukio la kuonekana pale mlimani kwa Musa na Eliya. Kuonekana kwa Musa na Eliya pale mlimani kunasema mambo mengi. Kwanza kunataka kutuambia ya kwamba Mungu wetu si Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Wale waliokufa katika Mungu, katika Kristo Yesu, wataishi daima. Ingawa kwenye macho yetu wanatoweka, lakini wanaishi hai mbele za Mwenyezi Mungu. Na huu ni mfano mzuri kwamba waliokwisha kufa zamani wakina Musa na Eliya leo wanaonekana wakiwa na Mungu wao ambaye ni Kristo Yesu, wanaongea naye kwa sababu yeye ni Mungu wa walio hai. Hilo lilikuwa ni la kwanza. Lakini itakumbukwa kwamba Musa alikuwa ni kiongozi wa watu wa Israeli. Kuonekana kwake hapa kunataka kuonesha kwamba yeye amekuja kwa sababu alitumwa na mwenye, na mwenye mwenyewe ndiye Kristo Yesu. Leo amekuja kumkabidhi kazi yake. Kwa hiyo amemkabidhi Kristo Yesu kazi yake ya uongozi wa taifa la watu wa Mungu. Na ndiyo maana baada ya kuonekana naye Musa anaondoka, anamwacha Yesu peke yake, kwamba kazi uliyonikabidhi ninakukabidhi, ninaondoka, uendelee kuifanya kazi yako. Kwa hiyo kuanzia leo taifa la Israeli haliko tena chini ya uongozi wa Musa, bali uongozi wa Mungu ambaye ndiye Kristo Yesu. Lakini pia Musa alikuwa akiwakilisha Torati, na Torati ni neno la Mungu. Kwa hiyo kuonekana kwake hapa ni kwamba yeye aliye kiwakilishi cha Torati anakuja kukabidhi kila kitu kwa Yesu, maana Yesu ndiyo neno mwenyewe, ndiye neno la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo anataka kuambia watu wote wa Israeli na watu wote kwamba yeye hahusiki tena kuwa kiongozi wa neno la Mungu, bali kiongozi neno lenyewe yuko hapa, ndiye atakayekuwa kiongozi wao ambaye ni Kristo Yesu. Ndiyo maana Musa anaonekana na kutoweka. Lakini pia tunaona kwamba alikuwepo Eliya. Eliya hapa anawakilisha manabii wote, manabii wote. Kwa hiyo maana yake Kristo Yesu ndiye nabii mkuu, na Eliya amekuja kutambulisha hilo kwamba huyu ndiye nabii mkuu. Ndiyo maana kupitia Eliya manabii wote wanaondoka, anabaki yeye peke yake nabii mkuu. Kwa hiyo kwa uwepo wa Eliya na Musa inaonekana kwamba agano lote la kale lilikuwa likifanya kazi kumwelekea Mungu, na sasa Mungu amefika, linamtambulisha na linayeyuka. Sasa ni agano jipya ambalo linaongozwa na Mungu mwenyewe ambaye ndiye Kristo Yesu. Kwa hiyo Torati na manabii vinaishia hapo.
Lakini Yesu ndiye Torati, Yesu ndiye nabii. Ingawa hivi vitaendelea kutumika na kusomwa na nini kutuonesha kwamba vyote vilituelekeza kwa Kristo Yesu. Lakini wapendwa ndugu zangu, jambo moja linatokea hapa. Kabla ya kuondoka watu hawa, tunasikia Petro anasema tujenge vibanda vitatu, kimoja cha Yesu, kingine cha Musa, kingine cha Eliya. Kwa maneno haya Petro anawaalika watu wote pamoja nasi kujenga vibanda vitatu, kimoja cha Yesu, cha Musa na cha Eliya. Tuanze na cha Musa. Kibanda cha Musa. Musa ni nani? Musa alikuwa ni kiongozi wa wana wa Mungu. Musa alikuwa ni nabii wa watu wa Mungu. Musa alikuwa ni rafiki wa Mungu. Kwa hiyo kwa kujenga kibanda chake, maana yake tunashika haya ambayo yeye alipaswa kuyafanya. Ikumbukwe kwamba sisi sote siku ya ubatizo Yesu alitutwaa kama alivyowatwaa Petro, Yakobo na Yohane. Sisi sote siku ya ubatizo Yesu alitutwaa tukawa wake, na anatuongoza kutupeleka kwenye mlima mrefu, yaani kwenye kilele cha imani yetu, apate kutuonesha utukufu wake. Sasa ili tuweze kuona huo utukufu wake, lazima tujenge kibanda. Tuweze kuona utukufu huo na kudumu katika utukufu huo, lazima tujenge kibanda cha Musa. Na kibanda hicho cha Musa ni kuwa viongozi wa imani, kuwa viongozi wa watu wa Mungu. Ndiyo maana ya maneno hayo, nimebatizwa, kwa hiyo nimetumwa kuwa kiongozi, kuwaongoza watu wote, kuwaleta kwa Yesu. Sisi sote ni viongozi, lazima tujenge kibanda cha Musa na tuwe viongozi wa watu. Lakini lazima tujenge kibanda cha Musa kwa kuwa manabii. Nabii ni mtu anayepokea ujumbe wa Mungu na kuutafsiri katika maisha ya kila siku. Kumbe ujumbe huu wa Kristo tulioupokea, imani tuliyoipokea, lazima tuishi katika maisha yetu ya kila siku. Hapo tutakuwa tumekijenga kibanda cha unabii cha Musa. Lakini Musa alikuwa rafiki wa Mungu. Lazima tujifanye marafiki wa Mungu kwa kushika amri zake, kwa kushika neno lake, kwa kutii mapenzi yake. Hapo tunakuwa marafiki wa Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana Petro alisema na tujenge kibanda hiki ili tuweze kuona utukufu wa Mungu. Lakini pia ikumbukwe kwamba Musa alikuwa ni mtetezi wa watu wa Mungu. Itakumbukwa jinsi aliyemuua yule Misri aliyekuwa anampiga Mwisraeli. Alikuwa anawaonea Waisraeli. Kwa hiyo lazima tuwe watetezi wa watu wa Mungu, tuhakikishe watu wa Mungu hawaonewi kwa lolote lile, tunawatetea. Hapo tutakuwa tumejenga kweli kibanda cha Musa. Lakini anasema tujenge kibanda cha Eliya. Eliya ni nani? Eliya ni nabii ambaye hasa utume wake ulikuwa ni kwa ajili ya kukaripia maovu. Alitumwa kwa watawala waliokuwa wanatesa watu wa Mungu, waliokuwa wanafanya mambo ya hovyo, ili aweze kuwakaribia na kuwarudisha katika mstari. Kwa hiyo alitumwa kwa watu wenye ugumu wa mioyo, alitumwa kwa watu ambao wanataka kujifanya kuwa miungu, alitumwa kwa watu ambao wamekosa upendo wa kimungu kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo anaposema tujenge kibanda cha Eliya, maana yake sisi tuwe watu wa kukemea maovu, tusiwe watu wa kushangilia maovu, tuchukie maovu na kuyakemea bila kujali nani huyo anahusika. Lazima tutafute lugha nzuri ya kumwambia kwamba anachokifanya ndivyo sivyo, kwa sababu ni maovu dhidi ya Mwenyezi Mungu. Lazima tukemee maovu. Ndiyo kujenga kibanda cha Eliya, kukataa maovu, kuambia wanaotenda maovu hapana, kwa lugha ambayo wataielewa. Lakini pia anasema tujenge kibanda cha Yesu. Tujenge kibanda cha Yesu ili tuweze kuona utukufu, lakini na kubakiza utukufu huu. Tujenge kibanda cha Yesu. Yesu ni nani? Yesu ni kuhani, Yesu ni nabii, Yesu ni mfalme. Kwa hiyo anaposema tujenge kibanda cha Yesu, maana yake tuwe makuhani, tuwe makuhani, tuwe tayari. Kazi kuu ya kuhani ni kutolea sadaka. Tuwe tayari kutolea sadaka, kujitoa sadaka kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa la Mungu na kwa ajili ya watu wengine. Ni lazima tuwe tayari kutoa sadaka bila kujibakiza na bila kunungunika.
Hasa wengine hata sadaka hii tunayotoa kanisani, akitoa tu shilingi 500 anaongea maneno rukuki, utadhani anatoa mamilioni ya hela. Lakini lazima tuwe tayari kujisadaka nafsi zetu na yale tuliyo nayo kwa ajili ya Mungu na kanisa lake, kwa ajili ya uongofu wa watu wa Mungu. Hapo tutakuwa tumekijenga kibanda cha Yesu. Ni lazima tuwe tayari kusali. Yesu alikuwa anasali. Ni lazima tuwe tayari kusali daima kwa ajili yetu na kwa ajili ya kanisa la Mungu. Tujenge tabia ya kusali, kujiweka karibu na Mungu wetu. Hapo tutakuwa tumekijenga kibanda cha Yesu. Lakini Yesu ni nabii, na kazi kubwa ya nabii kama tulivyosikia ni kuyapokea mapenzi ya Mungu na kuyatafsiri katika maisha ya kila siku ya watu. Kwa hiyo ni lazima daima kuyapokea mapenzi ya Mungu na kuyatafsiri katika maisha yetu ya kila siku. Ndiposa nikasema hata imani yetu tuliyoipokea lazima tuiishi ionekane katika maisha yetu ya kila siku, maana imani bila matendo imekufa. Sasa lazima imani yetu iwe hai, na hivyo ni lazima tuitafsiri katika maisha yetu ya kila siku. Kila tunachonena, kila tunachowaza, kila tunachotenda, basi tukifanye hivyo kwa imani katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tuhakikishe kinaongozwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na mwisho alisema ni lazima tujenge kibanda cha Yesu kwa sababu Yesu ni mfalme. Lazima tumfanye Yesu atawale katika maisha yetu. Lazima kuhakikisha daima kwamba kila tulipo Yesu anatawala. Yesu anatawala, awatawale katika nafsi zetu. Yesu anatawala, atawale makazini kwetu. Yesu atawale katika jumuiya zetu. Tusiwe Wakristo tunapokwenda kanisani alafu wapagani tunapokuwa kazini, wapagani tunapokuwa nyumbani kwetu. Kila tulipo, iwe ni kanisani, makazini, majumbani, popote pale, Kristo lazima atawale. Na tukiwa hivyo, mambo ya hovyo hayataonekana kwetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu ambaye alipenda kuwachukua hawa watatu, Petro, Yakobo na Yohane, ili aweze kuimarisha ndani mwao imani thabiti, mapendo imara na matumaini kwake. Atufanyie hayo na sisi, kwa sababu ametutwaa katika Kristo. Tunapoelekea katika kilele cha mlima Tabor, yaani kilele cha imani yetu, atujalie mapendo imara kwake, atuimarishie imani yetu kwake, lakini na matumaini yetu yawe makubwa kwake, kama usemavyo ule wimbo wetu wa Yubilei: kama mwali wa moto tumaini langu linawaka. Tumaini letu kwa Mungu liwake kama mwali wa moto, ili tukienda hivyo apate kutuonesha katika kilele cha imani yetu utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo.